دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها المسلمون الكرام, موضوعي ambayo kwamba tutazungumzia leo ni hadithu saa. Hadithu saa yani ni habari ambayo kwamba kila mmoja yuifahamu, maudhui ambayo kwamba ni hasasa, ni ya kutia utungu na ambayo kwamba yatumika ni moja kati ya njia ya kuvunja Uislamu na kuvunja Waislamu. Tufahamu kwamba Mayahudi mbio zao ni walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hii ni waadi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lan, hawatoridhika, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal, yani hawatoridhika hatta tattabi'a millatahum. Piga mstari hapo kwamba mpaka mfuate mila zao, bimaana watakwenda na sisi sako kwa bako, kama wanavyosema Waswahili, hatta nattabi'a millatahum, mpaka sisi tufuate mila zao. Kwa nini yote haya? Kwa sababu alamia Uislamu mahala ulipo ni juu sana. Leo ukipiga hisabu au wanayohesabu ambayo kwamba yapigwa kialamia, Waislamu ni 73% alamia ulimwengu mzima, 73%. Kisha zilizobakia ambazo kwamba itakuwa ni 27 ndo zimegawanyika kwa adiani zingine zote. Hili ni moja, kwamba kwa nini sisi percentage yetu Waislamu iwe ni kubwa. Leo ukiangalia katika mitandao watu 10 bora alamia kiulimwengu, yani kuanzia kuumbwa Adam, tarikhi, mtu ambaye kwamba ni best, watu 10 bora, mtu wa kwanza utaambiwa ni Muhammad. Hii ni tarehe ndiyo yasema hivyo. Kwa nini yote haya? Ndio walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Ni mambo ambayo kwamba yawaudhi, na tushawahi kuzungumzia vitimbi vya Mayahudi na njia ambazo kwamba wazitumia katika kupoteza al-ummatul islamia, na katika mbio ambazo kwamba wanazo sahihi ni hii mfumo wa LGBTQ ambao kwamba imekuwa ni hadithu saa hasa kwa nchi yetu ya Kenya, baada ya kusikia mahakama ya serikali au koti kuu ya Kenya kupitisha kwamba wenye tabia hizi nao wapatiwe haki yao. Tumshukuru rais wetu jana kutoa kauli kwamba haturidhiki na hatuwezi kukubaliana na kitu kama hichi. Tutaraji na tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala waqi uendane na maneno yake kwamba tusikubali au Kenya isikubali kadhia kama hili, lakini ni mbio ambazo kwamba Mayahudi wataendelea kukimbia nazo hata natabia millatahum. LGBTQ tushaizungumzia sana, na kila tukizungumzia nyuma pengine ni maudhui mengine, lakini mwisho huwa tahadharisha na nukta kama hili. Maratibu wangu ni mashahidi kwa hili. Tutazungumza maudhui mengine, lakini mwisho jamanini, kuna habari hili, lakini sahihi nadhani mwaniamini na mwasadikisha kwa nini mimi alikuwa nikirakis katika masala kama haya. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni hakimun fi adlihi, hakimun fi adlihi, ni hakimu katika uadilifu wake, hakimun fi fi'lihi, ni hakimu, ni mwenye hikma katika matendo yake, adlun Kila kitu Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiweka mahalipe. Hata siku moja hauwezi chukua tonge la sima ukalitia puani ukasema mimi ndiyo mahala pa kula ni mdomo, lakini mimi nitaka nile na puani au nile na masikio. La, haiwezekani. Hakuna hata siku moja wewe pengine usema mimi nitaka nzibe ili pua, nitaka nisikie kupitia mdomo. Haiwezekani, kwa sababu Mola ambaye kwamba ni hakimun fi fi'lihi adlun fi qada'ihi, ameujalia mdomo kazi yake ni kula, amejalia pua kazi yake ni kuvuta harufu, amejalia masikio kazi yake ni kusikia, wa hakadha. Kila kitu amekipa kazi yake. Sasa ukitaka kwenda kinyume na alivyoumba Mola Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa wajitia kwenye matatizo, itakuwa wajipeleka katika matatizo. Nidhamu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alotuumbia kuanzia kuumbwa kwa baba yetu Adam alayhi salam wa ummuna Hawa, amejalia ni mume kwa mke, wala si mume kwa mume wala mke kwa mke. Tukienda hivyo itakuwa tubatilisha mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyapangilia, ameyawekea nidhamu, na madhara yake wala hayafichiki, yajulikana. Hakuna hata mmoja mwenye akili aseme kwamba kadhia hii haina madhara. Sote tukubaliana kwamba kwenda kinyume na maumbile aliyoumbia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni madhara 100%. Lakini yote haya ni nini? Ni walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Ni fitna za Mayahudi na walengwa ni sisi Waislamu. Kwa kuwa maudhui ni haya rasmi ya uliwati, ni dharura tumwangazie Nabiyullahi Lut alayhi salam, ambaye kwamba maa alasaf mpaka kadhia hii imepatiwa jina lake alliwat. Alliwat ay yunsab ila amali qaumi Lut, imeitwa uliwat, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitumia kilima hichi, mal'unun man amila amala qaumi Lut. Mola subhanahu wa ta'ala ameita alfahisha, innakum lata'tuna alfahisha. Mola subhanahu amemuita fahisha. Ndio baadhi ya ulama wasema si uzuri tutumie kadhia hii kusema alliwat, yani kumnasibishia Nabiyullahi Lut mahma kana. Nabiyullahi Lut maskini, yeye ndo awa kwanza kupatwa na mtihani kama huu katika mitume. Lut ambaye kwamba wenyewe wakituambia wenye tarehe katika an-nubuwah wal anbiya, watuambia alikuwa akiitwa Lut ibn Haran ibn Azar, bimaana Sayyiduna Ibrahim alayhi salam anakuwa ni ammi yake Lut. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azar. Taban kuna aqwal ulama kwamba Azar si babake Ibrahim, lakini Qur'ani imesarih kwamba Azar ni babake Ibrahim. Twende kwa tasrihi ya Qur'an. Sasa na huyu Lut akiitwa Lut ibn Haran ibn Azar. Kwa hiyo Ibrahim ni ammi yake tu Lut. Ibrahim alipotoka Iraq kwa mambo ambayo kwamba yamempata, mitihani ambayo kwamba yamempata, na mitume wote hupatwa ni mitihani, alitoka Iraq akaelekea Sham. Sham ni mkusanyiko wa miji mingi. Syria ni Sham, Falastini ni Sham, Urdun ni Sham, Jordan na miji mingine. Sham ni kubwa. Alipokwenda Sham na ikawa yuko na kijana wa ndugu yake ambaye kwamba ni huyu Lut alayhi salam. Nabiyullahi Ibrahim akabakia Sham, kisha akamwambia Lut, Mola amekupa utume, wewe nenda Urdun, Jordan, elekea Urdun kafanye da'wa Urdun. Alipokwenda maskini Nabiyullahi Lut ndo akapambana na watu kama hawa. Alipoiona hali ni hii na yeye ni mtume, ni Rushia wanaume au uketi mahala ikawa kuna watu wengi, mtu urusha kijiwe, kijiwe pale kitakapoanguka, kisha yule anakuwa ni wake. Ni tarikhi hii. Kisha katika watatuna fi nadikum munkar, katika mufasirina wasema alikuwa kazi yao wakiketi mabarazani, kisha wakishindana kutoa riahi. Ni tarikhi na ni tafsiri ambayo kwamba zaelezea, na kuna baadhi ya wanaume tabia hii wanayo, uketi mabarazani kisha wakishindana riahi, yule akitoa makamu ajami hutoa makamu sika, huyo akitoa na hawandi huyu hutoa rasti, ushindano ni tabia ambayo kwamba walikuwa nao kaumu Lut. Hali ilivyozidi na kila anapoelezea Lut hawasikii, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia adhabu. Mola Subhanahu akawaletea malaika. Malaika kama hawa ambao kwamba kwanza walikwenda kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Soma surati Dhariyat. Salamun qalu salama qala salamun qaumun munkarun. Alikuwa ni malaika ambao kwamba wamekuja ni wageni wa Ibrahim. Faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin. Tarikh na Qur'ani yaelezea kwamba waliposhukia kwa Ibrahim, Ibrahim akawakirimu kwa sura ambayo kwamba mgeni afaa kukirimiwa. Walipopelekewa chakula hawakula wale, kwa sababu ni malaika na malaika hawali. Wakamfahamisha kwamba sisi ni malaika. Kisha Ibrahim akauliza, fama khatukum ayuha almursalun, mmekuja na habari gani? Akamwambia, inna ursilna ila qaumi, sisi tumetumwa kwa watu wa Lut. Katika sura nyingine Ibrahim akamwambia, jamanini, nyinyi mmetumwa kwa watu wa Lut, kuna na Luti huko. Malaika akamwambia, sisi tunajua Luti huko, tutamuokoa Lut na ambao kwamba wamemwamini, lakini wale wengine tutawasaga saga. Wageni kama hawa ambao kwamba ni malaika, tarehe yatuambia walikwenda kwa sura ya ubarobaro, vibarobaro vidogo ambao kwamba wavutie ukiwaangalia. Walivyokwenda wakashukia kwa Nabiyullahi Lut, na mtihani ambao kwamba alikuwa nao Lut, ule mtihani ulianzia ndani ya nyumba. Maskini alikuwa mmoja katika ambao kwamba ana machafu hayo ni mkewe, na tushazungumzia saa zingine weza ukawa ni mzuri, lakini Mungu akakupatia mtihani ndani ya nyumba, wala si kwamba atikadhia kwamba wewe ni mtumi basi lazima kile ambacho kwamba kimeambatana na mtumi awe kiwe ni ala. Mtihani ambao kwamba aliokuwa nao Lut, mkewe alikuwa ni mmoja ambao kwamba akizishangilia tabia kama hizi. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma. Kwa mke wake alikuwa ni mmoja kwenye hizi tabia, alipoona wageni wameingia na wageni wenyewe ni vibarobaro, alipanda sakafuni akawasha moto kuonesha yeye jamaa matabia ya zamani, kukija wageni au ishara kwamba hapa kuna jambo, watu huwasha moto. Wakawasha moto, jamaa wale mapakanuzi wakafahamu, kuna nini, kuna mali mpya huko imekuja. Wakaja kwa fujo, wataka kuvunja mlango. Lut maskini awaambia, jamanini, haulai banati hunna atharu lakum, mimi na mabanati hao, na si kwamba ni mabanati wake wa kumzaa, kwa sababu tarehe yatuambia Lut alikuwa na mabanati wawili tu. Banati hunna ni ibara kwamba wako ambao kwamba ni wanawake, na kwa kuwa ni wanawake na yeye ndio mtumi wao, basi ikatumika ibara ya banati ni kama wanaye. Haulai banati hunna atharu lakum, wako mabanati zangu hawa, njoni niwaoze. Ya nini mfanye mambo ambayo kwamba hata hayawani hawayafanyi? Fala tukhzuni fi dhaifi, jamani, msinidhalilishe katika wageni wangu, msinidhalilishe katika wageni. Alaysa minkum rajulun rashid, jamanini, hamun alikuwa hapo Lut hajajua kama wale ni malaika. Akamwambia jamani, alaysa minkum rajulun rashid, hivi katika nyinyi hakuna mtu yoyote ambaye kwamba kidogo ana uongofu? Wakamwambia Lut, innaka la ta'lamu ma nurid ma lana min banatika min haqq, hatuna dharura mabanati zako sisi. Innaka la ta'lamu ma nurid, Kwa sababu sisi ni malaika. Kidogo akashusha pumzi Nabiyullahi Lut. Adhabu ya kwanza walioteremshiwa, Qur'ani yasema fatamasna a'yunahum, tukawafuta macho yao, tukawafanya vipofu. Malaika walipowatokea pale wakawafanya vipofu wote, walikawa hawaonani. Madha baada dhalik faja'alna 'aliyaha safilaha, malaika wakakichukua kile kitongoji wakapanda nacho, kisha faja'alna 'aliyaha safilaha, wakakifanya juu chini, wakakigeuza. Madha baada dhalik faamtarna alayhim hijaratan min sijilin mandud, tukawateremshia mvua ya mawe. Toba, hizi ni habari na ni story ishapita. Madha baada dhalik, madha baada hadhihi alaya. Kisha Mola akamalizia aya akasema, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, na haya kwa madhalim haiko mbali. Adhabu hii ambayo kwamba imewapata hawa kwa madhalim. Man huwa adh-dhalimun? Man hum adh-dhalimun? Adh-dhalimun huwa kullu man yati amala qaumi Lut, kila ambaye kwamba atakuja na amali ya qaumi Lut, basi wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Adhabu kama ile kwa madhalim haiko mbali. Kwa maashira almuslimin, waliyadhu billahi min dhalik, pindi mambo kama haya yakiendelea, basi wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Na si lazima usubiri, mbona fulani wafanya, mbona mji fulani, hii usende na kadhia hiyo. Mola aweza akakuangamiza peke yako mwenye tabia kama hiyo. Na ni maradhi ambayo kwamba kila mahala yapo, ni maradhi ambayo kwamba kila jamii wanayo, wala yahusiki na mji fulani ama watu fulani. Ni donda ambalo kwamba kila mahala lipo. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia masahaba, akhwafu ma akhafu alaykum, inna akhwafa ma akhafu alaykum amalu qaumi Lut, katika mambo ambayo kwamba nawachelea jamanini ni amali ya qaumi Lut. Kana kwamba Mtume alikuwa ashayaona haya, kana kwamba Mtume alikuwa Mola amemfungulia pazia, ashaona kwamba hizi hali zitakuja. Na naam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hazungumzi na hawa, asema kitu ambacho kwamba nawaogopea jamanini ni amalu qaumi Lut. Kisha Mtume katika hadithi zingine akatuambia, mal'unun man ata man amila amala qaumi Lut, mal'unun man amila amala qaumi Lut, mal'unun man amila amala qaumi Lut, amelaaniwa yoyote ambaye kwamba atafanya kitendo cha uliwat. Mtume akairejelea mara tatu maneno kama haya. Sasa maashira almuslimin, pindi nchi yetu, pindi lau itakubaliana na mambo kama haya, tumeiwekeza wapi? Ni wajibu kila mmoja atoe sauti kupinga kitendo kama hichi. Lakini kubwa jamanini, hizi ni sumu kama ambavyo kwamba nishaelezea mara nyingi, ni sumu ambazo kwamba zatambarishwa chini kwa chini, zatembezwa kwa hali ambayo kwamba wewe hujui. Nishawahi kuzungumzia katika mambo ambayo kwamba yatumika ni jamii, watoto ambao kwamba wasomeshwa hawa na mitandao hini, vitabu ambavyo kwamba wasomeshwa vingine, katuni ambazo kwamba watoto wetu waangalia zina mashakil, sumu zao Mayahudi wameziweka pale. Mayahudi hawana haja sana na wewe na mtu mzima. Mtu mzima kama umepotea ushapotea, kama umeongoka umeongoka. Hawana haja na wewe mtu Mayahudi. Mayahudi ni generation, waitaka hili generation kwa sababu wajua wakiharibu hapa chini hawa watoto watakuwa ni watu wazima, ni wajinga walozeeka, ni mabasha na mashoga walozeeka, basi na jamii itakayofuata itakuwa ni namna hiyo hiyo.
Katuni za zamani na pia zina sumu kuanzia za zamani. Alikuwa mara nyingi ni Tom and Jerry, sote tunajua Tom and Jerry. Mpaka mtu mzima uketi kuangalia Tom and Jerry kuteka na nini. Baba, katuni za sasa hivyo. Katuni za sasa ni ile ile love story ambayo kwamba wewe waiangalia katika vipindi vya kizungu, hawa wameitengeneza kikatuni tu. Ndio mambo yao. Wajua wewe mzazi, baba, mtu mzima, mama, huketi kuangalia katuni, utamwacha mwana peke yake aangalie katuni. Ndio pale mtoto hukulia na mambo ya kitu zima fil hali ya kuwa ni mdogo, kila kitu ajua. Nishawahi kuelezea leo hapa zamani, na wazee pengine ni mashahidi, mtu akitaka kuoa au mke akitaka kuolewa, kuna wale utwaje wale sijui makungwi sijui, huketi mwanamke akafunzwa jinsi ya kuketi na mumewe au jinsi ya kufanya mambo fulani mengine, na mume pengine pia akafundishwa, hawayajui. Au makungu ana kazi tena sasa hivi. Pengine waambia kwamba ataka kumfanyia ukungu, ana elimu kukushinda wewe, ana elimu kukushinda wewe, ameyajuaje? Ni masimu na mitandawazi ambayo kwamba imeenea. Maashara almuslimin, mtanisame leo nimetawaisha, lakini ni hadithu saa na ni lazima tuizungumzie. Baba kama baba, linda jamii yako, linda familia yako nyumbani. Mama kama mama ambao kwamba watusikia, lindeni watoto wenu. Na sisi walimu, iwe ni walimu wa madrasa na maduat, iwe ni